DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari kwa ufupi. Msomaji ni mie John Juma. Mahakama ya Haki ya Umoja Mataifa yaamuru Israel kusitisha operesheni yake ya kijeshi kule Rafah, ukanda wa Gaza. Mawaziri wa fedha wa nchi zilizostawi kiviwanda waanza mkutano unaolenga kuipa Ukraine mkopo. Na wizara ya ulinzi ya Taiwan yasema ndege 62 za China zimeonekana karibu na kisiwa hicho kufuatia luteka za kijeshi. Habari kamili. The Hague. Mahakama ya Haki ya Umoja Mataifa ICJ imeiamuru Israel kusitisha mara moja mashambulizi yake ya kijeshi katika mji wa Rafah ulioko kusini mwa ukanda wa Gaza. Mahakama hiyo imetoa uamuzi huo leo ikieleza pia kuwa hali ya kibinadamu ni mbaya. Hata hivyo, mahakama hiyo imechelea kuamuru usitishaji kamili wa vita katika ukanda wa Gaza. Akisoma uamuzi huo, rais wa mahakama hiyo Nawaf Salam amesema hatua za muda zilizoamriwa na mahakama mwezi Machi hazikushughulikia kikamilifu hali katika eneo hilo linalozingirwa kwa sasa la Palestina. Shauri hilo liliwasilishwa na Afrika Kusini kuitaka Israel isitishe mara moja operesheni yake ya kijeshi ya Rafah. Israel imekuwa ikipuuzilia mbali madai dhidi yake ya kufanya mauaji ya kimbari, ikisema hayana msingi na kujitetea mahakamani kwamba operesheni yake katika ukanda wa Gaza ni haki yake ya kujilinda dhidi ya wanamgambo wa Hamas walioishambulia mnamo Oktoba 7. Ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limesema miili mitatu ya mateka waliokamatwa na wanamgambo wa Hamas imepatikana katika mamlaka ya Wapalestina ambako mapigano yameendelea leo. Wiki iliyopita miili mingine minne ya mateka pia ilipatikana kwenye mahandaki katika eneo la Jabalia. Israel ilitangaza vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas baada ya kundi hilo kushambulia kusini mwa Israel na kuua watu 1200 na kushika mateka wengine 250. Roma, Italia. Mawaziri wa fedha wa nchi zilizostawi kiviwanda wameanza leo mkutano wa siku mbili nchini Italia kujadili haja ya kuipa Ukraine mkopo na kupinga sera za kiviwanda za China wanazosema zimekosa usawa. Lakini kauli ya maafisa kuelekea mkutano huo mjini Stresa kaskazini mwa Italia zinaonyesha hakutakuwa na ugumu kwenye shinikizo hilo la Marekani kuipa Ukraine mkopo kwa kuzingatia mapato ya baadaye kutokana na baadhi ya mali ya Urusi ya thamani ya dola bilioni 300 ambazo umoja huo umezuia. Akizungumza na waandishi habari kabla kikao cha ufunguzi wa mkutano huo, waziri wa fedha wa Ufaransa Bruno Le Maire amesema watapendekeza kutumia faida itakayotokana na mali ya Urusi kwa miaka ijayo. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amesema mkopo huo unaweza kuwa kima cha dola bilioni 50, lakini bado hakuna kiwango rasmi ambacho kimefikiwa. Waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner aliwaambia waandishi wa habari leo kwamba kundi la G7 sasa linajadili pendekezo la mkopo kisheria, ingawa masuala mengi ya kisheria na kiufundi bado hayajatatuliwa. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Beijing na Taipei. Wizara ya ulinzi ya Taiwan imesema ndege 62 za China zimeonekana karibu na kisiwa hicho katika luteka za kijeshi. Mapema leo China ilifanya mazoezi ya mashambulizi ya makombora wakati wa luteka hizo za siku mbili dhidi ya Taiwan. Kulingana na kituo cha televisheni kinachomilikiwa na serikali ya China CCTV, China iliwapeleka pia washambuliaji waliokuwa wamebeba makombora na kufanya kile kilichoitwa mashambulizi ya kutishia katika pwani ya Taiwan. China imesema imeanzisha luteka hizo kumwadhibu rais mpya wa Taiwan Lai Ching-te na inajaribu uwezo wake wa kunyakua madaraka na kudhibiti maeneo muhimu ya Taiwan. Sydney. Zaidi ya watu 100 wanahofiwa kufariki dunia nchini Papua New Guinea kutokana na maporomoko ya udongo. Kituo cha televisheni cha umma nchini humo ABC kimeripoti hayo leo. Kituo hicho kimeeleza kuwa maporomoko hayo yametokea mapema katika kijiji cha Chao Kalam, mkoa wa Enga, takriban kilomita 600 kaskazini magharibi ya mji mkuu Port Moresby. Maafisa hawajathibitisha idadi kamili ya vifo.
Shirika moja la habari la nchini humo JB 143 limeandika kwenye ukurasa wake wa Facebook kwamba maporomoko hayo yamefunika majumba, mashamba na idadi isiyojulikana ya watu. Na hatimaye Geneva. Umoja wa Mataifa umetahadharisha leo kwamba mapigano yanayoongezeka katika jimbo linalozongwa na machafuko la Rakhine nchini Myanmar yamewalazimisha takriban watu 45,000 kuyakimbia makazi yao. Wengi wa waathiriwa wanatoka jamii ndogo ya Warohingya, huku kukiwa na madai ya watu kuuawa na mali kuchomwa moto. Akizungumza na waandishi habari mjini Geneva leo, msemaji wa shirika la Umoja Mataifa linalosimamia masuala ya haki za binadamu Elizabeth Throssell amesema katika siku za hivi karibuni makumi ya maelfu ya raia wameyakimbia mapigano yanayofanyika katika viunga vya Buthidaung na Maungdaw. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.